Wa yawmu Arafata min al-ayyam al-fadila, na siku ya Arafa ni miongoni mwa siku yenye ubora. Fi hadhihi al-ashr, katika haya masiku 10, basi siku ya Arafa ni siku iliyobeba fadla makhsus. Wa huwa yawmu at-tasi' min Dhulhijja, na hiyo siku ya Arafa ni siku ya 9 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kwa hivyo leo mathalan tayari ni usiku wa tarehe mosi, mchana wa kesho wote ni mchana wa tarehe mosi. Anza kuhesabu kutoka hapo mpaka siku ya 9, siku ambayo alhajiju bimakka yanziluna ila Arafat, siku ambayo mahujaji walioko Makka wanashuka kuelekea katika maeneo ya Arafat wakitokea Mina, baada tu ya kuswali fajr na jua kunyanyuka, wanaianza safari ya kuelekea Arafat, na watakwenda huko Arafati, watasimama siku nzima toka wakati huo wa asubuhi ila qubail al-ghurub, mpaka kukaribia kuzama kwa jua, na wataondoka hapo Arafat kabla ya kuzama kwa jua, na watashuka zao Muzdalifa, na hapo ndipo ambapo watalala usiku wao ambao utakuwa ni usiku wa tarehe 10, ili asubuhi baada alfajiri watoke Muzdalifa wakiteremka zao Mina. Sasa siku ya 9 ndiyo siku ya Arafa, tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Qala hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh anaeleza hapa, faqad akmala Allah ta'ala dinahu yawma Arafata, na kwa hakika ameikamilisha Allah subhanahu wa ta'ala dini yake siku ya Arafa. Na hili ambalo nalitaja ni katika mambo yaliyoifanya bora siku hii, kwa kuwa ni siku ambayo dini ya Allah ilitimizwa, na dini ni kitu kikubwa. Rasul mal inda ashabihi, dini bwana ndiyo mtaji kwa wenyewe hao wenye dini. Ad-din salama min al-adhab fi al-akhirah, dini ndiyo salama kutokana na adhabu huko akhira. Dini ya Uislamu ndiyo dini pekee itakayokubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dini ya haki ilitimizwa mafundisho yake katika siku ya Arafa. Hili peke yake latosha kuifanya siku hii katika siku za aina yake. Faqad akmala Allahu ta'ala dinahu yawm Arafa, na kwa hakika alikamilisha Allah ta'ala dini yake siku ya Arafa. Indama nazalat al-aya, wakati ambapo iliteremka aya hii katika suratul Maida aya 3, Allah aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimeikamilisha kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeuridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ni dini. Qala Umar radhiyallahu anhu, Sheikh anasema amesema Umar radhiyallahu anhu kama fi sahihain, kama riwaya hii ya Umar ilivyokuja katika sahihi mbili kwa alfadhi mbalimbali.
Na hili lafdhi hapa ni miongoni mwa malafudhi yaliyokuja fi sahihain, na hili hasa ni lafdhi la al-Bukhari. Qala Umar radhiyallahu anhu, amesema Umar radhiyallahu anhu, qad arafna dhalika al-yawma wal makana alladhi nazalat fihi ala an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qur'ani imesema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Umar anasema qad arafna dhalika al-yawm, kwa hakika tuliifahamu siku hiyo, wal makana alladhi nazalat fihi, na mahala ambapo ilishuka hiyo aya, ndani ya mahala hapo tulipajua pia. Ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kushuka aya hiyo juu ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema wa huwa qaimun bi Arafa yawm aljumua, na hali ya kuwa yeye mtume ni mwenye kusimama Arafa, katika eneo la Arafat siku ya Ijumaa. Kwa hivyo aya hii, barakallahu fikum, kwa maneno haya Umar, iliteremshwa kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku ya Arafa, na wakati ule ilikuwa Arafa imetuka katika siku ya Ijumaa, na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amesimama katika vilima vya Arafa, ikamshukia aya hii, aya inayozungumzia utimilifu wa dini. Hili peke yake limetosha kuwa ni fadhila kwa siku hii.